Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. E bwana, tumeweza kuona namna ambavyo maisha ya bibi Zuchu yanaendelea kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda. Wengi wao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, na wengi wao wakasema ya kwamba kiukweli kuna vingi vya kuweza kujifunza hapa kwenye maisha ya bibi Zuchu. Licha ya kuna watu wengi hawatamani sana kuweza kuona maisha ya mrembo huyu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini leo hii ameweza kuchukua maamuzi ya yeye kuweza kuona Diamond Platnumz ni mtu sahihi kwake, na pia atapambana naye kwa hali na mali katika maisha yake, na anajua kwamba hakuna binadamu ambaye aliyekamilika katika hii dunia, hivyo atapambana kuweza kumfanya awe na amani na furaha pia katika kila hatua ambayo bibia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanapitia. Sasa leo hii bwana Zuchu ameweza kukiri na kuzungumza ya kwamba kamwe sintoweza kuachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu ndiye mwanamke pekee, ndiye mwanaume pekee ambaye ninayempenda na natamani kuweza kuona tukifika mbali zaidi katika maisha yetu. Haijalishi watu wanatuzungumzia vipi, haijalishi watu wataniona vipi, ila kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea na natamani sana kuweza kuzungumza haya yote, ila leo hii nataka nikiri na kusema ya kwamba tunatakiwa kwa watu tuweze kujifunza kutokana na makosa ambayo tumekuwa tukiyatenda katika maisha yetu yote. Ila kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, Zuchu ameamua kuweza kuweka wazi juu ya kila kitu ambacho kinachoendelea katika maisha yake, hataji ushauri wa aina yoyote, na atapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa sawa, haijalishi watu wanamsema vipi.